Na kusikia kile ambacho Roho anaongea na kanisa. Narudisha heshima na utukufu katika kiti cha enzi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnisamehe nimechelewa kidogo. Naomba mnisamehe sana. Lakini pia Mungu naye anisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Basi taendelea na somo letu ambalo tumekuwa tukiendelea nalo, kuijua Biblia. Na kuna vipengele kadha wa kadha ambavyo tumekuwa tumejifunza na kuviangalia. Lakini mimi niseme kitu kimoja. Unajua nyakati tulizonazo sasa, yamkini wewe unaweza ukaona ni za kawaida, lakini Biblia inaposema katika nyakati hizo yamkini hata wateule watachukuliwa, unaweza ukajitathmini kwamba kumbe hata mimi naweza nikachukuliwa na upepo wa kila namna na madanganyo ya shetani. Lakini kipi ambacho kitakufanya usitikisike, usiyumbishwe? Ni neno la Mungu. Kwa tunapojifunza mambo haya yani ni vizuri sana kuyaangalia kwa kina, ni vizuri sana kuyaangalia vizuri, ni vizuri sana kuyaelewa, kwa sababu ndiyo ambayo yatasimama kukutetea pale ambapo imani potofu inapotaka kukuingilia. Bwana Yesu asifiwe. Dunia au ulimwengu umeshafika mbali sana, labda kama uangalii mitandao, lakini imeshafika mbali sana sana sana, na mtu unaweza ukapoteana naye miaka miwili mitatu, ambayo ulikuwa unaamini kwamba ana msingi wa neno, lakini baada ya miaka mitatu minne mkikutana aongee kama alivyokuwa anaongea mwanzo tena. Unaweza ukatafakari amekutana na kitu gani, amejifunza nini, na yeye anataka kupambana kukuonesha wewe kwamba unachokifahamu sicho, na anaweza kuambia kwamba wewe upo hivyo kwa sababu umejifungia kwenye box, hautaki kujua mambo mengi, na ndio maana umebaki hapo hapo. Kwa hiyo wewe au mimi, tusipoendelea kuilinda imani, tusipoendelea kuyaelewa mambo haya, ipo siku unaweza ukajikuta umedondoka katika makundi haya, na unakuja kuwa mtu au unakuja kuwa mtu mbaya zaidi ya sasa hivi. Yaani hakuna kitu ambacho utatamani tena kusikiliza, hakuna kitu ambacho utatamani tena kujifunza kutoka kwa watu, isipokuwa unakuwa kama umevamiwa na roho fulani. Yaani unachoking'ang'ania kinaonekana sicho, lakini unaking'ang'ania. Sasa maandiko yanasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kwa hiyo haya ambayo tunajifunza yashikilie, yatakusaidia unapokutana na nyakati kama hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi, lakini kuna wakati najiuliza, je, haya mambo yanakuwa yanaeleweka vizuri? Mtu anayashikilia? Mtu akiulizwa swali kwenye haya maeneo ambayo tulipita, anao uwezo wa kujibu? Maana usipoyashikilia, ikitokea ya kutokea, na ndio shetani anachokifanya kwa nguvu zote, ni rahisi sana kupeperushwa, na ikiwa Mungu anaona ulishafundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumejifunza kuielewa Biblia, tukajifunza maana ya Injili, tukajifunza maana ya wokovu, tukajifunza maana ya toba na mambo kadha wa kadha. Lakini vipengele ambavyo tulianza kuviangalia na leo tutaangalia baadhi, kimoja au viwili. Mtu anapokea nini anapokuwa anasema ameokoka? Tukaangalia anahesabiwa haki bure.
Anapata ondoleo la dhambi, anakuwa ni kiumbe kipya, hana hukumu ya adhabu. Tuliangalia hayo yote kwa kina. Sasa leo nilitamani tuangalie kwamba mtu aliyeokoka ni mtu ambaye amepata uzima wa milele. Mtu aliyeokoka amefanyika kuwa mwana wa Mungu. Lakini na kipengele cha tatu ambacho kama nitaweza kukugusia, kwa maana naweza nikavielezea tu vyote, kwamba mtu aliyeokoka ni mtu ambaye amehamishwa kutoka katika nguvu za giza na akaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Alafu Jumapili yamkini nikamalizia kwenye eneo hili, alafu tuone kama tutaweza kuanza somo jipya kwamba mtu aliyeokoka amebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Sasa kwa sababu ni kipengele kidogo kirefu, iko nafikiri Jumapili nitakuja kukieleza kwamba mtu aliyeokoka amebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Lakini leo twende tukaangalie vipengele vitatu kwamba mtu aliyeokoka amepata uzima wa milele, lakini mtu aliyeokoka amefanyika kuwa mwana wa Mungu, lakini mtu aliyeokoka amehamishwa kutoka kwenye nguvu za giza halafu ameingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake, kwa maana ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye uzima wa milele unatakiwa kuwa na uhakika. Uhakika wetu unaonekana pale ambapo aidha wapendwa wetu wanatutoka ambao walimwamini Kristo, au wewe unapokuwa katika mazingira ambayo yamkini unahisi unaweza kuondoka katika ulimwengu huu. Kiwango cha hofu ulichokuwa nacho kitaweza kuonesha kwamba una uhakika kwamba wewe una uzima wa milele. Maana kama una uhakika, nilishawahi kusema hivi, Mungu yupo katika ulimwengu wa roho, lakini sisi tunaishi katika ulimwengu wa damu ya macho na nyama, kwa maana ya ulimwengu wa mwili. Lakini Mungu huyu anamiliki au anatawala ulimwengu zote, anatawala ulimwengu wa roho, lakini anatawala ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo wewe, kwa mtu ambaye umeokoka, ukiondoka katika mwili huu, maanake ni kama mtu ambaye amehama tu address, ni kama mtu ambaye amehama tu nchi, ametoka katika nchi hii, ametoka katika ulimwengu, anaingia katika ulimwengu wa roho. Wasiwasi unatoka wapi? Maanake ni kutokuwa na uhakika wa haya ambayo unahubiriwa. Sasa tunachohubiri kikutoe wewe wasiwasi, ili uwe na uhakika kwamba mimi ambaye nimeokoka nina utofauti na mtu ambaye hajaokoka. Kwa nini? Mimi nina uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hiyo Mwanzo 1:1, Biblia inaposema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Statement hiyo tu moja ina mambo kama matatu ambayo yanajaribu kukuonesha sifa ya Mungu, lakini mimi nitaelezea sifa moja. Hapo mwanzo Mungu, manake mwanzo ni muda, na muda unapoanza Mungu anaonekana tayari yeye alishakuwepo. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Maana yake ni nini? Kama mwanzo ni muda na Mungu anaonekana alikuwepo kabla ya muda, manake Mungu haafektiwi, haathiriwi na muda. Na ndio maana sifa ya Mungu yupo milele. Kwa nini? Kwa sababu huu muda yeye yupo nje ya muda. Kama yupo nje ya muda, sisi tuliokuja kupatikana ndani ya muda. Maana hapo mwanzo Mungu aliumba, maanake Mungu yupo nje ya muda, lakini huu mwanzo unaonekana unaanza kabla ya vitu vyote, na ndio maana vitu vyote vinavyokuja kuumbwa vinakuwa vipo ndani ya muda. Na ndio maana unakuta mwanadamu ataishi mwaka wa kwanza, mwaka wa 7, mwaka wa 15, mwaka wa 90, maisha yake yameisha. Kwa nini? Kwa sababu yupo ndani ya muda. Lakini mti uliouona mwaka huu unaweza usiuone tena, kwa sababu ulikuja ukaukuta muda. Manake muda una control vile vitu vilivyokuja baada yake. Kadhalika samaki, Wanyama wote wanaathiriwa na nini? Na muda. Kwa kadri muda unavyoenda ndivyo wanavyochakaa. Kwa kadri muda unavyoenda ndivyo wanavyoharibika. Kwa kadri muda unavyoenda ndivyo wanavyotoweka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu sifa yake wanakwambia yeye ni yeye yule jana na hata milele. Kwa nini abaki kuwa yule yule abadiliki? Kwa nini abaki kuwa yule yule aathiriki? Kwa nini abaki kuwa yule yule aongezeki wala hakui? Unajua Mungu aongezeki, unajua Mungu hakui, unajua Mungu habadiliki. Kwa nini? Kwa sababu mabadiliko yapo ndani ya muda, lakini Mungu yupo nje ya muda. Maana alivyo ndio ataendelea kuwa vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anachokifanya ni kutaka kuwatoa wale wanadamu wanaoathiriwa na muda, kuwaingiza katika miliki yake. Ni wale wanadamu ambao wanabadilika kulingana na muda, kuwaingiza katika miliki yake ambayo haiathiriwi na muda. Na ndio maana sio shida na wala sio tabu kusema baada ya kumwamini Kristo unapata uzima wa milele. Hii milele inatokea wapi? Ikiwa kabla ya hapo, kabla ya kumwamini Yesu Kristo hatukuwahi kuishi milele na wala huo milele hatukuwa nao. Lakini tunapomwamini Yesu, maana yake Biblia inasema nao wakahamishwa kutoka katika nguvu za giza wakaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake unapohama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, maana yake umehama kutoka kwenye sehemu ambayo yamkini muda ulikuwa unakubana, lakini umeingia katika utawala au umeingia katika ufalme ambao huko muda hauna nafasi. Maana yake huko mnatembea tu, maana yake huko mnaishi tu. Kwa nini? Kwa sababu huko aliyekuwepo alianza kabla ya muda. Yeye hana mwanzo wala hana mwisho. Kwa maana nyingine, Mungu hana birthday. Yaani Mungu asherehekei siku ya kuzaliwa. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwepo kabla ya vitu vyote. Yaani ndio maana anasema jina langu naitwa Niko ambaye niko. He always exists. Siku zote yeye yupo. Yaani yeye ni uwepo. Hakuna namna ambayo utasema hapa ndio mwanzo wa Mungu. Hakuna. Mungu asherehekei siku ya kuzaliwa sababu hana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kinachofanyika kwa upendo wa Mungu ni kumwona mwanadamu ambaye amekatisha maisha yake, ambayo Mungu dhumuni yake, nia yake ni kumtaka mwanadamu aishi milele, lakini sasa amepoteza sifa hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma Warumi 6:23 inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele uliokuwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa mauti ambayo ndio inakatisha maisha ya mwanadamu ni mshahara unaolipwa unaotokana na wewe kutenda dhambi. Kwa ukitenda dhambi, ile dhambi inakulipa mauti. Mauti maana yake umekatishwa mwendelezo wa wewe kuendelea nini? Kuishi. Maana yake mwisho wako utakuwa hapo. Kwa nini? Kwa sababu umetenda dhambi. Na ndio maana Mungu yeye ni mtakatifu. Kama ni mtakatifu, maana yake hana dhambi ndani yake. Na ikiwa dhambi ndio inayosababisha mtu kupata mauti, maana yake Mungu asababishwi na nini? Au akutwe na nini? Na mauti. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anachokifanya ni kutaka kumsaidia mwanadamu kutoka katika sifa hizi za kuharibika na kuja kwenye kuto kuharibika. Soma hiyo Wakorintho wa kwanza 15 mistari ya mbele huko 48, anasema nanyi mtavaa, yani kuharibika kutavaa kuto kuharibika, lakini vazi la mbinguni. Hatuharibiki tena, hatufi tena, hatuozi tena, hatuzeeki tena, bali tumekuwa viumbe vipya. Sasa najaribu kutaka kukuonesha kwamba mtu aliyeokoka ana uzima wa milele ndani yake. Hofu inatoka wapi? Hofu ya kuogopa kifo, Hofu ya kuogopa mauti ni sawasawa na hauna uhakika na kazi ya msalaba aliyoifanya Yesu Kristo. Paulo anasema katika nyaraka zake, anasema hata nikiondoka nitaenda kukaa na Bwana wangu Yesu Kristo, lakini ni bora nibaki na nyinyi ili niendelee kuwafundisha, lakini bora zaidi niende alipokuwa Bwana Yesu Kristo. Kwa Paulo anajua kabisa kwamba nikiondoka mimi nakwenda kwa Bwana, nikiondoka mimi nakwenda kwa Yesu, lakini kubaki kwangu kutaendelea kwa faida ya nyinyi. Kwa nini? Kwa sababu nikibaki naendelea kuwafundisha, lakini nikiondoka naenda kupumzika na nitakwenda kukaa alipokuwa Yesu Kristo. Kwa ni lazima tuwe na uhakika wa huu uzima wa milele na sio kubahatisha, kana kwamba mtu aliyemwamini Kristo anataka aidha kufa katika kimwili, lakini anakuwa ni mtu mwenye mashaka mno, ni mwenye mafadhaiko mno, ni mwenye manunguniko mno, kana kwamba naiacha dunia, kana kwamba sielewi kinachoenda kutokea, kana kwamba maisha yangu sasa yamekuwa mwisho. No, no. Hiyo au huo ni mtazamo wa watu ambao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Uzima wa milele. Uzima huu tunaupataje? Hebu nisomee Ufunuo, nianze kuonesha kitu. Nisomee Ufunuo 1 na mstari wa 17 na 18.
Ufunuo sura ya kwanza, neno la Mungu linasema, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, naye aliye hai. Nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Hapo hapo kuna kitu ambacho Yesu anakionyesha ambao ndio chanzo cha sisi kupata huo uzima ambao yamkini huo uzima tulikuwa hatuna. Katika tumesema katika hiyo Warumi 6 na mstari wa 23 inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo. Kwa nini tunapata uzima wa milele kupitia Yesu Kristo ikiwa mshahara wa dhambi ni mauti? Na yamkini sisi tulishatenda dhambi, maana yake dhambi ilitakiwa kutulipa mauti. Lakini Yohana anatuambia katika hiyo Ufunuo 1:17, nami nilipomwona niliogopa. Akasema usiogope. Akaweka mkono juu yangu akasema usiogope, maana mimi ni wa kwanza na wa mwisho, nami nilikuwa nimekufa na sasa niko hai hata milele na milele, nami nina funguo za mauti na kuzimu. Maana Yesu ambaye sasa anasema alikuwa amekufa. Amekufa kwa ajili gani? Amekufa kwa ajili yetu sisi, maana sisi ambao ile dhambi ilitakiwa kutulipa mauti, yupo Yesu ambaye alienda kukaa katika nafasi yetu, alafu yeye akakubali kufa. Lakini alipokufa anasema nikamnyang'anya huyo shetani hiyo funguo ya mauti na kuzimu. Maana mauti haina mamlaka tena juu ya wote waliomwamini Yesu Kristo, maana Yesu ndiye aliyekufa kwa sababu yetu na akaweza kumnyang'anya shetani funguo ya kuzimu na mauti. Maana wote waliomwamini Yesu maana wanapata uzima wa milele. Na ndio maana inasema na nini? Inasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele uliokuwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alishakufa kwa ajili yetu, na anasema niko hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Kwa maana yake wote ambao walikuwa wanakumbwa na hii mauti wakimwamini Yesu Kristo wanafanyika kuwa hai kama jinsi ambavyo Yesu alivyokuwa hai milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Uzima wa milele. Hicho ndio kitu ambacho Yesu alikuja kukifanya. Kwa unaposema nimeokoka, umeokoka kutoka kwenye nini? Maana watu wanasema hakuna kuokoka duniani, lakini wewe unasema umeokoka.
Je, umeokoka kutoka kwenye nini? Umeokoka kutoka kwenye njaa? Umeokoka kutoka kwenye magonjwa? Umeokoka kutoka kwenye moto? Au umeokoka kutoka kwenye nini? Maandiko yanasema katika Mathayo 1:21 mpaka 23, malaika anamwambia Yusufu, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka katika dhambi zao. Kwa hiyo Yesu anakuwa mwokozi kwa sababu anawaokoa watu kutoka katika dhambi, na kumbuka dhambi mtu akiifanya atamlipa mtu mauti. Kwa hiyo Yesu akimwokoa mtu kutoka kwenye dhambi, maana yake amemwokoa mtu kutoka kwenye nini? Kwenye mauti. Kwa wewe ukimwamini Kristo, wewe ukimwamini Yesu, maana yake umemwamini yeye mwenye uwezo wa kukuokoa kutoka kwenye dhambi. Maana yake umemwamini yeye mwenye uwezo wa kukuokoa kutoka kwenye mauti. Sasa kama umeokolewa kutoka kwenye mauti, kama umeokolewa kutoka kwenye dhambi, kwa nini unakuwa na hofu juu ya wewe kuwa na uzima wa milele? Kwa ni kuhama tu address, ni kuhama tu nchi, kutoka Tanzania kwenda Kenya, kutoka kwenye ufalme au kutoka kwenye ulimwengu wa mwili na kuingia katika ulimwengu wa roho. Lakini katika ulimwengu wa roho zipo pande mbili, kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa Shetani. Wewe uliokoka, anasema naye aliwahamisha kutoka katika nguvu za giza akawaingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maanake umehamishwa alafu umeingizwa katika ufalme wa Mungu ambao ni ufalme wa nuru. Kwa hiyo wewe ukifa unaenda huko katika ufalme wa Mungu ambao ni ufalme wa nuru. Lakini mtu aliyemkataa Kristo akifa anaenda katika ulimwengu wa roho, lakini katika ufalme wa nguvu za giza ambao ndio nguvu za mauti. Kwa nini wameendelea kufa? Kwa sababu hawakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Kwa nini wamwamini Yesu? Kwa sababu yeye ndiye aliyeshinda dhambi na mauti. Kwa nini wamwamini Yesu? Kwa sababu yeye ndiye anaye funguo za kuzimu na mauti. Kama ana funguo za mauti, wewe ukimwamini, manake anaweza kukusaidia wewe ambaye ulikuwa unakutwa na mauti na usikutwe na mauti. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliishinda mauti. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu mazungumzo yake yanapoendelea na Nikodemo katika Yohana 3, anamwambia kama vile Musa alivyomnyanyua nyoka wa shaba jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu anabudi kuinuliwa, ili kila amwangaliaye, ili kila amtazamaye apate kuwa na uzima wa milele. Kwa maana jinsi 16, kwa maana jinsi gani? Maana anaelezea kitu alafu ndio inaanza 16. Kwa ni lazima uelewe hiyo 10 na ngapi? Ni lazima uelewe hiyo 15, 14 kabla hujaja 16. Maana 16 inaanza kwa maana jinsi ile ambayo imeelezewa mwanzo, kama vile Musa alivyomnyanyua nyoka wa shaba jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu anabudi kuinuliwa ili kila amwangalie apate kuwa na uzima wa milele. Kwa maana jinsi ya kumwangalia Yesu Kristo msalabani ndio inakufanya wewe kupata uzima wa milele. Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila aaminie asipotee bali apate kuwa na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni aje kuokoa ulimwengu, bali ulimwengu upate kuokolewa katika yeye. Amwaminie yeye nani? Amwaminie yeye Yesu ana uzima wa milele. Amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Kwa kuliamini jina la Yesu, ambao jina nilishawahi kufundishaga hapa, jina sio unaposikia mtu anaitwa Tumaini, lakini jina tukasema kwa Kigiriki ni onoma. Onoma ina zaidi ya vitu vitano kwenye jina. Ndani ya onoma kuna mamlaka, ndani ya onoma kuna sifa, ndani ya onoma kuna kazi. Kwa hiyo tunaposema kwa jina, hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu, maana yake hakuamini ile mamlaka ya Yesu, hakuamini ile kazi ya Yesu. Yesu alifanya kazi gani? Ya kufa na kufufuka, ili mtu akiamini apate kuwa na uzima wa milele. Kwa hiyo sisi imani yetu imejengwa juu ya kuamini kazi ya msalaba, na ndio maana ukimsoma Paulo katika hiyo Wakorintho wa kwanza 15 anasema kama Kristo hakufufuka, basi imani yetu sisi ni bure na Kuhubiri kwetu ni bure. Kwa maana yake sisi tunahubiri, sisi tunajiita Wakristo, sisi tunaenenda kwa sababu ya Kristo alifufuka kutoka mautini. Maana hiyo ndio shida ambayo inawakumba watu wote, na ndio maana nje ya Kristo hakuna uzima wa milele. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye aliyeshinda dhambi na mauti. Kwa sisi tunatakiwa kumwamini tu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Yohana 5:24.
24 nasema, amini amini naambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Hapo hapo anaweza kujiuliza au unganisha na hii Yohana 8 anzia 51. Kuna swali ambalo nataka nilijibu kabisa hapa.
51 nasema, amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti.
Endelea.
Basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo. Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa, nayo wasema mtu akilishika neno langu hataonja mauti milele. Wewe u mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye amekufa, nao manabii wamekufa, wajifanya u nani? Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwamnena kuwa ni Mungu wenu. Wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua. Nikisema kwamba simjui, nitakuwa mwongo kama ninyi, lakini namjua na neno lake nalishika. Ibrahim baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahim? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko.
Malizia Ufunuo 21 na mstari wa 8.
Ufunuo 21 mstari wa 8 nasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu, waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Na hii ya pili. Sasa yamkini una swali ambayo Yesu anajaribu kulijibu. Tunaposema uzima wa milele ni lazima tuuelewe vizuri. Sababu hata Wayahudi waliuliza swali. Tumesoma Yohana 5:24 inasema, amini amini nawaambia, yoyote ayaaminie maneno yangu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Kwa nini? Kwa sababu anafananishwa na mtu aliyepita mautini na kuingia uzimani. Lakini neno hilo Yesu akalirudia katika Yohana 8:51 akasema, yoyote anayeamini maneno yangu ana uzima wa milele. Wayahudi wakastaajabu wakasema, unazungumza kitu gani? Ina maana mtu akiamini hayo maneno hataonja mauti? Je, vipi kuhusiana na baba yetu Ibrahim? Mbona alikuwa ni mcha Mungu? Mbona alikuwa ni mtu ambaye anaonekana anaenda sawasawa na Mungu, lakini mauti ilimkamata. Lakini vipi kuhusiana na manabii? Mbona wanaonekana walikuwa ni watu wa Mungu? Mbona wanaonekana walikuwa wanaisikia sauti ya Mungu? Tukiangalia wakina Isaya, tukiangalia wakina Yona, waliweza kuzungumza na Mungu. Tukiangalia wakina Zakaria, tukiangalia wakina Mika, waliweza kuzungumza na Mungu. Inakuwaje watu hawa wameonja mauti au wamekufa? Lakini wewe Yesu unasimama katikati ya watu unasema, yoyote atakayeliamini neno langu atapata uzima wa milele. Kwa nini? Kwa sababu mauti haitamkamata. Je, wewe wajifanye unani? Unataka kujifanya wewe ni mkuu kuliko baba yetu Ibrahim, au wewe ni nani? Kwa maana Ibrahim mwenyewe mauti ilimkamata. Sasa nini maana ya uzima wa milele? Je, ni kuto kuonja mauti katika mwili Wao wakaja na swali, ikiwa tukiliamini neno lako hatutaonja mauti, vipi kuhusiana na manabii? Mbona wameonja mauti? Vipi kuhusiana na Ibrahim? Mbona ameonja mauti? Ina maana wewe wajifanya una, je, wewe ni mkuu kuliko baba yetu Ibrahim, au unataka kutuambia kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uzima wa milele ambao Yesu anamaanisha, nasoma Ufunuo 21:8, nasema wazinzi, tumeshaisoma, walevi, waabudu sanamu, hao wote watawekwa au sehemu yao litakuwa ni lile ziwa la moto, lile ziwa liwakalo moto, na watatupwa huko, na hiyo itaitwa ni mauti ya pili. Maana yake uzima wa milele, mauti ya pili haina nafasi juu ya wote waliomwamini Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu sawa utakufa katika mwili, lakini utafufuliwa kwa ajili ya ufufuo wa nini? Wa kupata uzima wa milele. Utafufuliwa kwa ajili ya ufufuo wa kwenda mbinguni. Na hii ndio mauti ambayo Yesu anaizungumzia, si mauti ya mwili. Mwili maana yake ni kweli umemwamini Yesu Kristo na kweli utaonja mauti katika mwili, lakini katika ufufuo ambao Yesu Kristo ndiye atakuja. Malizia pale 24 uone tuliosoma ile 5:24, sasa anzia 25. Manake Yesu atakapokuja wale wote waliomwamini hawataonja hii mauti ya pili, ambayo ndio utengano kati ya mwanadamu na Mungu milele, ambayo ndio mwanadamu aliyemkataa au aliyekataa kuamini kazi ya msalaba ataingia katika ziwa la moto milele na milele.
Yohana 5:25 inasema, amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai.
Saa inakuja na saa hiyo ipo. Endelea
Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu.
hapo hapo. Alivyokuwa na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Na saa inakuja, saa inakuja ambao watu watakapoisikia sauti ya mwana wa Adamu watakuwa hai. Sasa hapo utakapokuwa hai ndipo ambapo wale waliomwamini Yesu Kristo katika maisha yao kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao na kukiri na kuamini moyoni mwao, ndio watapata ufufuo wa kupata uzima wa milele. Kwa nini? Kwa sababu huyu anayekufufua, huyu anayekuhukumu, yeye ndiye mwenye funguo za mauti na kuzimu. Kwa mauti haina nafasi tena, kuzimu haina nafasi tena. Kwa nini? Kwa sababu huyu anayehukumu na anasema hukumu yake ni haki, ndiye ambaye amevikamata hivyo vitu. Manake atawahukumu wale wote ambao walisema sisi tuna uwezo wa kujiokoa wenyewe. Manake kumkataa Yesu ni sawasawa na kusema kwamba mimi ninao uwezo wa kujiokoa mwenyewe, kitu ambacho mwanadamu hawezi. Unazama kwenye maji, anakuja mwokoaji, anakupa boya, anakupa kamba au anakupa msaada namna yoyote, na ulikuwa unazama, lakini unaukataa, unasema mimi nitatoka mwenyewe. Unakufa, baadaye unakuja unasimama, unataka msaada wake kipindi umeshakufa. Lakini ulivyokuwa hai ulitakiwa kuichukua ile kamba, ulivyokuwa hai ulitakiwa kukubali hilo boya, ulivyokuwa hai ulitakiwa kukubali huo msaada na utolewe ukiwa upo hai. Ndio uzima unaozungumziwa. Kwa Yesu akasema huyo Ibrahim mwenyewe asije kuwako, mimi niko. Yaani kabla ya Ibrahim kuwepo mimi niko. Maana wao walimwambia wewe hujapata hata miaka 50 nawe umemuona Ibrahim. Wao wanamuona Yesu mdogo, wanamuona huyu ni bwana mdogo, anawezaje kumzungumzia Ibrahim? Ina maana wewe ni mkuu kuliko baba yetu Ibrahim. Sasa Yesu anawaambia kweli mimi ni mkuu. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya huyo Ibrahim La nani? Jina la Mungu. Kwa hiyo Yesu anajaribu kusema kabla ya huyu Ibrahim kuwako, mimi Mungu. Sababu Mungu anasema, anamwambia Musa, kawaambie wana wa Israeli jina langu naitwa Niko ambaye niko. Alafu mwishoni anamalizia anasema kawaambie niko amenituma kwenu. Alafu Yesu anasema kabla ya Ibrahim kuwako mimi niko. Kwa msiongee mambo ya Ibrahim hapa. Hapa amesimama aliyekuwa mkuu zaidi ya Daudi. Hapa amesimama aliyekuwa mkuu zaidi ya hekalu. Hapa amesimama aliyekuwa mkuu zaidi ya Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Wayahudi wakamwokotea mawe, wakataka kumpiga. Kwa tunaposema uzima wa milele ni kitu ambacho wamekipokea watu waliomwamini Yesu Kristo. Usiwe na mashaka, usiwe na mashaka unavyotembea, usiwe na wasiwasi, usiwe na hofu, kana kwamba ni mtu ambaye kuna madhehebu wao hawajui watafanywa nini baada ya kufa. Usiwe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tena viongozi wao wanasema sijui lile atakayoenda kunifanya, yaani kipindi chake cha kufa anasema mimi mwenyewe sijui atakachoenda kunifanya Mungu wala mimi. Kwa hiyo wao maamuzi ya kwenda aidha mbinguni au motoni wataenda kuyajua huko mbele ya safari. Sisi unatakiwa ujue hapa. Ndio maana nimekutolea mifano akina Paulo anasema kama nikiondoka naenda kwa Bwana wangu Yesu Kristo, na kama nikibaki nitaendelea kuwapiga neno. Kwa hiyo hana mashaka. Angalia Yesu anapotaka kuondoka anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Kama nyumbani kwa Baba yangu kusingekuwa na makao nisingeliwaambia, lakini naenda kuandalia makao ili nilipo mimi na ninyi mpate kuwepo. Lakini Tomaso anajaribu kuuliza swali, unaenda wapi? Maana Yesu anasema nami niendako mwaijua njia. Tomaso anasema huko unakoenda tu hatupajui, tutaijuaje njia? Yesu anasema mimi ndio njia, kweli na uzima, na mtu atakwenda kwa Baba bila kupitia mimi. Kwa hiyo Yesu anajaribu kuonesha wapi anaenda. Wakina Paulo wanajaribu kuonesha wapi wanaenda. Kwa nini wewe usijue wapi unaenda? Ukae mtu mwenye mashaka, ukae mtu una wasiwasi, ukae mtu ambaye hauna matumaini. Ikiwa Biblia inasema wewe ni mtu mwenye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini umepata uzima wa milele? Kwa sababu, naingia kipengele cha pili, kwa sababu wewe umefanyika kuwa mwana wa Mungu. Nilipoanza nilijaribu kuonesha sifa mojawapo ya Mungu kwamba yeye anaishi milele. Hebu nisomee andiko moja uone sifa ya Mungu, alafu wanawake, watoto wake wanatakiwa kuwa na sifa ipi? Nisomee Waebrania ambao nafikiria alitoa kwenye Zaburi kitu kama 102. Nisomee Waebrania 1. Ngoja nifike kwanza hapa.
1:10 neno la Mungu linasema, na tena wewe Bwana, hapo mwanzo ulitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi za mikono yako. Hizo zitaharibika, bali wewe unadumu, nazo zote zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utazizinga, nazo zitabadilika, lakini wewe u yeye yule, na miaka yako haitakoma.
Ni yeye yule na miaka yako haitakoma. Ni kweli Bwana ndiye uliyefanya mbingu na nchi, lakini hizo zitaharibika, lakini hizo zitachakaa, lakini wewe Bwana miaka yako haitakuwa na kikomo, miaka yako haitakuwa na mwisho. Mbingu zitaharibika, ulivyovifanya vitachakaa kama nguo, lakini wewe ni wewe yule jana, leo na hata milele. Hiyo ni sifa ya Mungu ambayo nilijaribu kuionyesha mwanzo. Utaisoma pia katika Zaburi nafikiri ya 102 ya 25 na 27. Sifa ya Mungu ni wewe yule jana na hata milele. Kwa hiyo huyu Mungu sasa ambaye hiyo ndio sifa yake, kwamba mbingu zinachakaa, kwamba nchi inachakaa na vyote vilivyopo vinachakaa kama nguo, lakini yeye hachakai, anabaki kuwa yule yule. Maana yake nini? Na hata wale ambao watakuwa wanawake hawatachakaa.
Ni mwana wa Mungu. Kuwa mwana wa Mungu ni kufanyika. Kuna kitu ambacho unatakiwa ukiamini ndio unafanyika kuwa mwana wa Mungu, na si tu ulivyozaliwa ukawa ni mwana wa Mungu. Maana wewe ulizaliwa katika nini? Katika dhambi, na Mungu hana dhambi. Lakini kuna kitu kikifanya ndio wewe unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Nisomee Yohana 1:10. Anzia 10.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 10, neno la Mungu linasema, alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Endelea.
Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Amina. Anasema alikuwako ulimwenguni, hata ulimwengu ulipata kuwapo kwa yeye. Aliyekuwapo ulimwenguni ni nani? Ni Yesu. Na huo ulimwengu ulipata kuwepo kupitia Yesu, lakini ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake wapi? Yesu alikuja Yerusalemu, Yesu alikuja Israeli, alikuja kwake, lakini walio wake hawakumpokea. Manake Wayahudi wakamkataa, manake Wayahudi wakamuua. Alikuja kwake, lakini walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa mtu akiliamini jina la Yesu, ambaye jina tumeshasema ni kuamini kazi ya msalaba, jina tumeshasema kuamini mamlaka, jina tumeshasema kuamini sifa za Yesu, hilo ndilo jina. Waliaminio jina lake amewapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliozaliwa si kwa mapenzi ya damu, si kwa mapenzi ya mwili. Maanake kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Sasa wanasema hawa ambao wamefanyika kuwa wana wa Mungu, ambao walioliamini jina lake, sio wanaotokana na sifa ya kuzaliwa na damu, sio wanaotokana na sifa ya kuzaliwa na mwili, sio wanaotokana na sifa ya kuzaliwa na mapenzi ya mtu, bali na Mungu. Mungu anazaaje? Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa kuitwa mwana wa Mungu ni wote waliozaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ndio wale ambao Yesu anawaagizia Roho wake ndani yao, nao wanafanyika kuwa wana wa Mungu. Ukifanyika kuwa mwana wa Mungu, baba yako ana sifa gani? Tumesoma katika Waebrania inasema, kwa kuwa wewe Bwana ndiye uliyefanya mbingu na nchi kwa mkono wako, lakini hizo zitachakaa, lakini hizo zitaharibika, lakini wewe wadumu milele. Hiyo ndio sifa ya huyu Bwana, na sifa hii sasa itakuja kwenda kwa watoto wake. Kwa nini? Kwa sababu alivyo baba na watoto ndivyo atakavyokuwa. Kwa hiyo wana wa Mungu na wenyewe itafika hatua hawataharibika, hawatachakaa. Kwa nini? Kwa sababu kuharibika kutavaa kusiko kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anachokifanya ni kutaka kuwapata wanawake alafu wafanye kama jinsi ambavyo yeye alivyo. Na ndio maana Yesu tulisema sifa yake, yeye anaitwa ni nuru ya ulimwengu, lakini na sisi tunaitwa ni nuru ya ulimwengu. Yesu anaitwa ni chumvi, lakini na sisi tunaitwa ni chumvi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sifa alizokuwa nazo Yesu ndizo anazokuja kuzipata mtu ambaye ameokoka. Kwa nini? Nia na dhumuni Mungu awafananishe watoto wake wawe kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wokovu ni kufananishwa na Mungu, ni kufananishwa au ni kutaka kuwa mwana wa Mungu, ni kufanywa kuwa mwana wa Mungu ambaye utakuwa una sifa kama za baba yako. Kwa mambo haya tuyaelewe, usiwe na hofu ukisikia uzima wa milele, uwe na imani, uwe na hakika kwamba nimeifanya kazi yako Bwana na Jasho zinakutoka unapokaribia labda Mungu kukutwaa, yaani kama kwamba hujui unakwenda wapi. Uwe na uhakika kwamba kuna maisha, wanakwambia kuna maisha mengine baada ya nini? Baada ya haya. Lakini maandalizi ya hayo maisha mengine ni hapa. Huko hakuna kingine ambacho kitakwenda kufanyika, haiwezekani. Na Yesu alishawahi kutoa mfano, alitoa mfano kati ya maskini na tajiri, Lazaro na tajiri. Tajiri anaomba. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kubadilisha chochote. Anamwambia basi mwambie Ibrahim, na kuna ndugu zangu duniani, nafikiri alisema 7, kuna ndugu zangu natamani watoke nabii huku chini aende akahubirie Injili, kwa maana sitaki wakutwe na ninayoyakutwa, maana nimejua kumbe huku kuna taabu, maana nimejua kumbe huku kuna shida, maana nimejua kumbe huku si kuzuri. Lakini Biblia inasema yule aliyekuwa maskini, yule aliyedharaulika, yule ambaye alionekana si kitu si chochote, alikuwa ameketi katika kifua cha Ibrahim, amestarehe. Haya ndio maeneo mawili ambayo mwanadamu ataamua wapi aende katika maisha yake hapa duniani. Lakini siku zote tumesema kwenda kukaa katika kifua cha Ibrahim sio kwa juhudi zako, ni kukubali tu kazi ya msalaba, ni kunyosha mkono na kusema peke yangu Bwana siwezi, lakini naamini ya kuwa ulikufa kwa sababu yangu, ulipigwa kwa sababu yangu, uliteswa kwa sababu yangu. Kwa kuamini tu hivyo umepata tiketi ya kuingia mbinguni. Kwa nini hauamini? Maana peke yako hutoweza. Kwa nini hauamini? Lakini Ibrahim akamwambia hata kama wangalitoka watu huku asingeamini, maana huko juu pia wapo manabii wanaendelea kuhubiri Injili, wapo akina Elia wanahubiri Injili, wapo akina Isaya wanahubiri Injili. Hao ndugu zako kama watakuwa ni watu wa kuelewa, kama watakuwa ni watu wa kuamini, watakutana na akina mtumishi Andrew, watakutana na akina baba Elisha, watakutana na akina Tumaini, watahubiriwa Injili wakiwa duniani. Si lazima mtu atoke katika wafu akawaambia aliyokuwa huku. Maana yake ni nini? Haya yaliyoandikwa ni lazima tuyaamini kabla hujakutana nayo. Maana kuna wakati unasema jambo hili linawezekanaje? Jambo hili linawezekanaje? Lakini katika Ufunuo Yesu anasema mambo haya ni hakika, mambo haya ni kweli na amina, nayo hayatakawia kutimia. Tazama naja upesi kumlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake. Alafu anakuambia mambo haya hayatafanyaje? Hayatatimia. Ukisoma hiyo Ufunuo, tumesoma tu Ufunuo hiyo 21 tumeanzia nayo. Lakini ukisoma hapo kuanzia 1 anakuambia ndipo nikatazama nikaona mbingu mpya, maana zile za kale zitaondoshwa. Alafu anasema hao waliomwamini, hao walioliamini jina lake ndio wataingia humo, watafutwa machozi na yote yatakuwa mapya. Lakini nani anafika anakwambia, lakini wale waabudu sanamu, lakini wale wazinzi, lakini wale wachawi, lakini wale waongo, lakini wale mafisadi, lakini wale wasioamini. Wasioamini nini? Wasioamini kazi ya Mungu aliyowapa kama msaada. Anasema wao ndio watakaotupwa katika tanuri la moto, na hii ndiyo itakuwa mauti ya pili. Kwa kuna mauti baada ya hii. Kwa hii mwili Mungu ni kana kwamba hahesabii, lakini roho yako baada ya pale, je, hiyo roho itaenda kuishi na Mungu milele au itatupwa jehanamu milele? Hiyo ndio Yesu alikuja kuiokoa. Kwa uokovu wa hiyo ni kuiamini kazi ya msalaba. Basi naye aliwahamisha kutoka katika nguvu za giza akawaingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kama umehamishwa kutoka katika nguvu za giza na umeingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake, maana umeingizwa katika ufalme wa nuru, katika ufalme wa Mungu. Maana Yesu ndiye nuru. Ukisoma hata Mungu sifa yake ni nuru. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:5 inasema, na hii ndio habari tuliyoisikia na tuliyoihubiri, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza halimo ndani yake. Kwa unaposema ulihamishwa kutoka katika nguvu za giza ukaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake, maana umetolewa kwenye giza alafu umeingizwa katika nini? Katika nuru. Na kama umetolewa katika nguvu za giza, ukisoma inasema uko katika giza, maana yake ndipo kwenye uongo, Nipo kwenye uzinzi, nipo kwenye uasherati, lakini ukiingizwa katika ufalme wa nuru, manake Mungu anachotegemea ufanye au uenende sawasawa na mapenzi yake, ndipo anapokupa tunda la Roho. Manake unaposema unaenenda katika nuru, manake unaenenda katika upendo, manake unaenenda katika furaha, manake unaenenda katika uvumilivu, manake unaenenda katika kiasi, manake unaenenda katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mambo haya tunasema tunajifunza ili yapate kutusaidia, na unapokaa sawa unaamini hii ndio kweli na hakika, hii ndio kweli na hakika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeangalia kuhusu uzima wa milele, tumeangalia kuhusu wana wa Mungu, japo hatujaichambua kwa kina sana. Soma hata Galatia 3:26, soma Galatia 4:4. Hebu nisomee Galatia 4:4 kwa kumalizia.
Galatia sura ya 4 mstari wa 4 inasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Endelea.
Kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Abba, yaani Baba.
Hapo hapo. Utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye aliyezaliwa chini ya sheria ili awaokoe wote waliokuwa chini ya sheria wapate kupokea hali ya kuwa wana wa Mungu. Kwa maana yake, sababu mojawapo ya Mungu kumtoa mwanaye ili kuja kuwafanya wale wasiokuwa wana wapokee hali ya kuwa wana. Wanakuwaje wana? Kwa kumwamini Yesu Kristo. Na ukisha anasema, na kwa kuwa mmekuwa wana wa Mungu, Mungu alimwagizia Roho wa mwanaye akae ndani yenu, na kwa huyo Roho ndiye anayelia Aba, yani Baba. Kwa mtu asiyekuwa na Roho wa Mungu hawezi kumuita Mungu Baba. Kwa nini? Kwa sababu huyo Roho wa Mungu ndiye aliaye Aba, yani Baba. Kwa hiyo wewe ukiwa na Roho wa Mungu, Roho wa Mungu ndiye anayekufanya wewe, yani wewe ukimwamini Yesu Kristo unafanyika kuwa mwana wa Mungu, na kwa kuwa umefanyika kuwa mwana wa Mungu, Mungu anamwagiza Roho wa Mungu akae ndani yako, na yeye ndiye mwenye uwezo wa kulia Baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muda umetuishia, lakini utaona mambo haya jinsi yanavyoenda kwamba Roho wa Mungu ndani yetu ni muhimu, kwa kuwa yeye ndiye ana mahusiano kati ya huyo na Baba. Yeye ndiye atakayekuthibitisha wewe kuwa ni mwana wa Mungu. Tulishawahi kuhubiri kwamba Roho wa Mungu ndiyo kama uthibitisho ambaye ameachwa kuendelea kukulinda, kuendelea kukusaidia mpaka wakati wa kuja Yesu Kristo, na yeye ndiye atakayesema huyu naye ni wetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema asiyekuwa na Roho wa Mungu huyo si wa kwangu. Kwa kigezo cha wewe kuitwa mwana wa Mungu ni kuwa na Roho wa Mungu ndani yako. Basi tumekosa hata muda wa maswali, muda umekwisha. Tulichelewa kidogo kuanza, tusameheane. Tutaomba kwa ajili ya neno, tuendelee na kipindi au vipindi vingine. Tuombe. Baba mtakatifu, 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 tunasema asante Yehova. Tazama nia ya mfalme, nia yetu Bwana ni kuendelea kujifunza kila itwapo leo, wewe mfalme mtakatifu. Lakini Bwana, tunapokosea pate kutusamehe. Tusamehe kwa kuwa nasi mfalme mtakatifu ni wanadamu Bwana. Tunasema asante kwa ajili ya neno lako, kwa maana hakuna mfalme ambaye anaweza kupata uzima wa milele, hakuna anayeweza kufanyika kuwa mwana wa Mungu, hakuna anayeweza kuhamishwa kutoka katika nguvu za giza pasipo kuamini kazi yako Bwana mfalme mtakatifu uliyoifanya msalabani. Nasi Bwana tunaendelea kuyafahamu mambo haya na kujifunza ili wokovu wetu usiwe na lawama.
Bali iwe ni uhakika ya kuwa sisi ni wana wa Mungu. Popote tunapokwenda tujue ya kwamba tuna uzima wa milele. Popote tunapokwenda tujue ya kwamba tushirikiane na nguvu za giza. Kwa msaada wa Roho wako Mfalme Mtakatifu, endelea kutufunulia mambo haya yakapate kuwa halisi kabisa katika maisha yetu, na sio kusoma tu, bali tuenende katika ushindi na tumaini la kuwa sisi ni wana wa Mungu tuliooshwa na kutakaswa kabisa. Tunarudisha heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu tawala katika vipindi vingine vyote vinavyoendelea. Tunasema wote amen.